Visianze, lakini Mafia kianze. Tumeelewana? Kwa sababu siwezi kukaa kuwaongopea hao wananchi. Umeelewa? Lakini brother, commitment yetu kwamba maeneo yote fanya nini? Tuanze. Na lazima tuanze. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka nizungumzie haya, niwashukuru. Sawa? Mkurugenzi nikushukuru na wote ndugu zangu niwashukuru. Asanteni sana kwa hamna mtu atakayetuelewa brother.
Ni kweli,
Tumeelewana ndugu yangu?
ni kweli mheshimiwa. Sasa lakini tuna changamoto moja, hivi vyuo kupata watendaji kwenye kufanya kazi huku, yaani watumishi kwenye hivyo vyuo
Hawa walimu ulioajiri, uliopata ajira wako wangapi?
wale 514 mpaka sasa hivi tunaongelea, tumeletewa tu 100, nao 100 tumewasambaza kwenye vile vyuo vile vilikuwa kile cha Kagera tumepeleka huko, kuna vile vyuo vinne vya wilaya vile vya Kongwa, Nyasa, Rukwa.
Kakaangu, mimi nikwambie human resource haijawahi kuja duniani ikatosha. Yaani kueleza hivi.
Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo yani hata kama ni kozi moja, hata kama ni walimu wawili, ndivyo tunavyoanzaga.
Ni hilo niko sawa kabisa hilo kiongozi,
Kwa hiyo kama umeshapata walimu, tunachozungumza kwamba tayari Mheshimiwa Rais alitoa kibali cha kuajiri walimu, umenielewa? Na walimu walishaajiriwa. Huyu ndugu yangu hapa hajui, mkuu wa chuo, kwamba kuna walimu walisha.
washaajiriwa. Lakini sasa hao walimu wenyewe ndio wao nakwambia kiongozi, katika ajira zile 514 100 tu bado tunawadai sekretarieti ya ajira watu wengine 400.
Sasa wewe peleka, mwambie mimi nataka hao walimu ili wakafanya nini? Ni wa dispatch chuo, peleka na orodha yako kabisa. Chuo hiki walimu kadhaa, chuo hiki walimu kadhaa. Si walisha nini? Walishafanywa mpaka interview na kila kitu. Sasa shida nini?
Yaani ndio kuna shida kweli kule sekretarieti ya ajira. Nishagombana nao, yaani nishagombana nao several times.
Kwa hiyo brother, sisi hizo story hizo, safari sisi hizo story hatutaki kusikia. Brother, wewe kama umeshindwa hapo, nenda kwa katibu mkuu, mkae, mliweke vizuri. Lakini brother, hivi vyuo commitment ya Mheshimiwa Waziri ndani ya bunge kwamba by January vyuo vinaanza kutoa huduma.
Huduma.
Kwa hiyo hiyo nyingine kakaangu itakuwa ni story. Ukimwambia habari za watumishi, sijui secretariat ya ajira, sijui kitu gani. Tukae huko tu resolve. Watu wanataka huduma, hawataki maneno. Haijakaa vizuri. Shija nadhani umeiona. Na haya ndio mambo tulikuwa tunasema. Kwa hiyo hii tutakwenda kuifanyia marekebisho. Lakini mkuu wa chuo hii document iko sawa sawa.
Ndio mkuu.
Sawa? Hatujawatendea haki wa Tanzania kwa siku zote hizi ambazo tumekaa kwa ajili ya kuandaa hii document. Then at the end of the day unatengeneza document ambayo haiko sawa sawa tena. Haina uhalisia tena. Yale yale tuliyozungumza kwamba jamani, tuleteni document ambazo ziko sawa sawa. Sawa?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo bwana mhandisi, tutaitana kule. Sawa? And this particular time brothers, mimi niwaambie hii kitu itamfukuzisha mtu kazi. Hii kitu itamuondoa mtu kazini. Kama tukishajua kwamba you did it for purpose, mimi nitamshauri katibu mkuu afanye maamuzi for seriousness. Sijui kama umeelewa vizuri. Hii kitu hii tunakwenda, lakini mimi niwaambie for sure tutapitia hizi document na mimi najua namna ya kuzipitia. Hii kitu itakwenda kumkosti mtu. Sasa msije mkamlaumu mtu kwa vitu ambavyo mmevifanya kwa makusudi yenu nyinyi wenyewe. Tumepeana muda, tumepeana nafasi, sawa? Tumeelekezana namna gani ya kufanya, lakini still mnakwenda kurepeat au mnarudia kitu hicho hicho ambacho tumefanya nini? Tumekiacha, tumekikemea several times. Sasa hii itakwenda kumcost mtu this time. Mimi wala sina haja ya kumficha mtu, lakini generally I'm not happy na hiki ambacho mmekifanya. Tutakwenda kukaa kule ofisini, tutafanya verification. Kila mtu ambaye alifanya makosa na tukisha baini kwamba yalifanyika makusudi with intention, tutachukua hatua. Sawa? Tutachukua hatua na nyinyi nitaomba mkubaliane tu na hizo hatua tutakazokwenda kuchukua. Sasa mkuu wa chuo hapo upo Mafia.
Ndio. Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio.
Na sisi commitment yetu Kwa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyuo hivi ifikapo Januari ni lazima vianze kutoa huduma. Ndio commitment. Tumenielewa? Umeelewa? Whether yani ilikuwa do or die. By January ni lazima tuweze kutoa huduma. Tunafahamiana?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo hapa mzee, hapa mnatakiwa mjipange kwa ajili ya kuanza kufanya nini? Kutoa huduma kwa ajili wakati tunaendelea na umaliziaji wa hizo snag. Tunasema ni snags.
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio.
Na hilo linawezekana. Kwa hiyo mkafanye huko rearrangement ya watumishi whatever na nini, yani hapa kuna kozi ni lazima zifanye nini? Zitolewe by this January. Ni lazima tuanze.
Ndio mkuu.
Hatuwezi kubuy time tukawaondolea fursa wa Tanzania tukawa bado wanaendelea tukusubiri kwa sababu ya uzembe wa watu wawili, wa mtu mmoja. Tunaelewana? Nimekwambia nimetoka kwenye shule sasa hivi pale. Nimesema tarehe 9 wiki ijayo ile shule ni lazima wanafunzi waanze kuingia darasani.
Ndio.
Kwa hiyo na nyinyi hapa muangalie kalenda yenu ikoje, vyuo mnafungua lini?
Tarehe 16.
Tarehe 16. Sawa? Brother, tayari watu wa hapa whether umesajili au hujasajili, tunaweza kufanya temporary registration. Watoto wetu waanze kupata huduma hapa.
Sawa mkuu.
Yaani hatuwezi watoto wetu tukawasubirisha tena ili wewe umalize sijui mwaka gani. It's not possible brother.
Sawa.
Sio katika karne hii.
Sawa mkuu.
Sio katika utawala huu wa Mama Samia, haiwezekani. It's not possible.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mkajipange pange huko, tutakaa na mkurugenzi na nini, na kwa vile tutakwenda kukutana Dodoma before tarehe 16. Yaani instruction itakayotoka brother ni hiyo.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Kwenye status yote mlio ni lazima operations kule zianze. Si walimu wameshaajiriwa?
Hawajaajiriwa.
Wameshaajiriwa. Labda wewe hujui. Sawa? Labda wewe hujui. Tukipiga simu hapa sasa hivi kwa mkurugenzi, walimu wameshafanya nini?
Wameajiriwa.
Wameshaajiriwa kwa ajili ya vyuo hivi. Walimu 400 plus wameshaajiriwa.
Nitawasiliana na mkurugenzi.
Tunaweza tukapiga simu hata hapa hapa. Umeelewa? Hapa hapa tunapiga simu, tunamsikiliza bwana, walimu unao huna? Na niwaambie nani alete simu? Hapa hapa. Yaani hii document niliyoishika hizi ni nini? Ni pesa. Pale wizarani tuna hela. Kuna hela iko tayari kwa ajili ya umaliziaji. Mheshimiwa Rais alishatoa tayari pesa. Ametoa jumla bilioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa vyuo hivi. Lakini sisi tulisita kidogo kuzitoa zile fedha kutokana na hizi taarifa hizi za document tulizoletewa. Na hapa leo tutaona umumu, nitapita kwenye maeneo machache na nyinyi mtaona, lakini tutakwenda kufanya marekebisho, maana ni kazi yetu, sio? Mwisho wa siku tunahitaji value for money. Sawa? Ameandaa nani document? Umeandaa wewe? Kwa hiyo bila shaka unaifahamu vizuri. Naomba ufungue ukurasa wa kwanza. Tumetembelea chuo chetu cha VETA katika wilaya ya Mafia. Ni miongoni mwa vyuo 25 ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivi vya VETA katika ngazi ya wilaya. Na vyuo hivi vilikuwa vinajengwa kwa awamu. Katika awamu ya kwanza Mheshimiwa Rais alitoa jumla ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo katika wilaya 25 nchini ambavyo viko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini baadaye ile bilioni 40 ilikwenda bilioni 1.6 katika kila wilaya au katika kila site ambayo tulikuwa tunajenga. Lakini baadaye tukapata taarifa au tuletewa taarifa kwamba ujenzi umesimama kwa vile fedha ile bilioni 1.6 zilikuwa tayari zimeshatumika na zimekwisha. Na kwa mantiki hiyo tulirudi tena kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuomba ridhaa ya matumizi ya fedha nyingine. Ndipo Mheshimiwa Rais katika fedha zile za Uviko 19 alitenga fedha bilioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa vyuo hivi 25. Kwa hiyo sisi kama wizara tulipata fedha hizo jumla ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya umaliziaji. Kwanza tuchukue fursa hii ya kipekee kabisa kumshukuru, lakini vivyo na kumpongeza kwa maamuzi yake juu ya matumizi ya fedha zile, kwamba aliona kwamba ni muhimu vile vile kwenye sekta hii ya elimu ya ufundi kuweza kuzipelekea fedha. Kwa hiyo fedha zile tulizipata Na mwaka jana mwezi wa pili tulianza matumizi ya zile fedha zaidi ya bilioni 20 ambazo zilitumika kwa ajili ya umaliziaji, lakini bado kuna baadhi ya maeneo kama mlivyoona pesa zimekuja, mfano hapa Mafia zaidi ya milioni 700, lakini bado kazi ilikuwa haijakamilika. Kwa baada ya kuona sisi kama wizara kazi haijakamilika, tuli request wataalamu wetu kutoka taasisi yetu ya elimu ya ufundi VETA wafanye tathmini ili waweze kutuletea wizarani tathmini ya kina, kazi zipi zimebaki na kiasi gani kinatarajiwa kutumika au tunaweza kukitumia. Zililetwa dokumenti zile ambazo zilikuwa na mapungufu mengi sana. Kwa hiyo tukasema ni muhimu kupita kwanza kufanya verification kabla ya kudispatch hizo pesa kwenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimeweza kutembelea zaidi ya saiti 9 na leo hii ni saiti yangu ya 10 na kuja kufanya verification. Na tumeona nadhani katika dokumenti ambayo imeletwa na baada ya kuipitia bado kuna baadhi ya maeneo yana mapungufu. Wataalamu wetu wanafanya vitu kwa kuhisia, wanafanya vitu kwa kukisia badala ya kwenda kwenye hali halisi. Tunafahamu zile apron tulizokuwa tunazungumza kwa maana ni kama slabs ambazo tunatakiwa tuziweke kuzunguka eneo la jengo. Kiuhalisia tumeweza kuangalia gharama za vifaa ambavyo vinaweza vikatengeneza hizo slab, na kuna tofauti kubwa kati ya kile kilichoandikwa na hali halisi. Mfano kama hapa Mafia itafanyika. Mfano kwa hapa Mafia slabu moja tumepata pale tulivyofanya makadirio au tulivyopiga zile hesabu kwamba slabu moja itatengenezwa kwa shilingi 5,300, lakini kwenye dokumenti imeandikwa shilingi 14,000. Tafsiri yake ni nini sasa? Kama unatumia ile dokumenti ulioletewa ofisini ukaidhinisha shilingi 14,000 zinakwenda kutumika au serikali itaidhinisha milioni 70 kwa kazi ya milioni 34. Sawa, fedha inayotakiwa uhalisia kabisa ni milioni 34, lakini dokumenti tulioletewa inahitaji milioni 70 na laki 7 kwa ajili ya kukamilisha hizo apron peke yake. Kwa hiyo baada ya kuona maeneo hayo ambayo kusema kweli hayajakaa vizuri, hayajakaa sawa sawa, hatuwezi kupeleka hiyo fedha ya walipa kodi wa Tanzania kwa ajili ya kwenda kumalizia hizo kazi wakati tunajua kwa uhakika kabisa hicho tulicholetewa sio halisia. Kwa hiyo maagizo na maelekezo ambayo nimeyatoa pale ndani kwamba wataalamu hawa waende warudi site wakafanya vile vitu kwa uhalisia, kwa ukweli, na sisi wakituletea wizarani tutafanya verification ya ukweli. Na kwa vile nimeshafika katika hizi site 10, tutakwenda kukaa na kuzipitia hizo dokumenti zao na tutakwenda kuestablish au kutengeneza kitu ambacho ni cha ukweli. Commitment yetu ilikuwa bungeni mwezi wa 11 tulivyokaa, waheshimiwa wabunge wengi waliuliza VETA hivi zinaanza lini? Na commitment yetu kama wizara, commitment yetu kama serikali, tulisema vyuo viko kwenye hatua za mwisho za umaliziaji, tunaamini kwamba tutamaliza na kunako Januari 2023 vyuo hivi vitaanza kutoa huduma. Ni commitment yetu sisi kwa bunge, commitment ya serikali kwa bunge ambayo hatuwezi kuivunja. Kwa hiyo nimemwelekeza DG, nimemwagiza DG tuhakikishe kwamba wakati vyuo vinafunguliwa, hivi vyuo tuhakikishe navyo vimefunguliwa pia ili Watanzania waweze kupata huduma hapa. Ikumbukwe kuwa kutokana na umuhimu wa vyuo hivi, Mheshimiwa Rais katika bajeti ya mwaka huu 22/23 ametoa tena fedha bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA katika wilaya 62, wilaya 63 ambazo hazina vyuo vya VETA na mkoa mmoja, mkoa wetu wa Songwe ambao hauna chuo cha VETA cha mkoa. Tayari fedha hizo zimeshatoka. Na sisi ni wajibu wetu kuzisimamia kwa sababu Watanzania, uhitaji wa vyuo hivi kwa Watanzania ni mkubwa. Kwa hiyo vyuo hivi tutahakikisha kwamba katika kipindi hiki kifupi kilichobaki tunakwenda kufanya marekebisho, maboresho ya hizo document. Vikazi vilivyobaki ni vidogo vidogo ambavyo tunasema kama snags ambavyo havizuii vyuo kufunguliwa kimsingi. Tukishafunga tu mfumo wa maji kule vyooni, ina maana vyuo hivi vinaweza kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo rai yangu na wito wangu kwa mkurugenzi wa VETA kuhakikisha vyuo hivi katika kipindi hiki ambacho vyuo vinafunguliwa Basi vyuo hivi navyo viweze kufunguliwa, yale marekebisho, zile kazi ndogo ndogo zilizobaki tutakuwa tunaendelea kuzifanya, lakini wakati huo huduma zimeshaanza kutolewa. Asanteni sana.
Kuna kazi ya kufanya hasa katika miradi kama hii ya serikali ambayo usimamizi wake utakuwa wa karibu sana, sababu si kila mtumishi wa umma anaweza akawa mwaminifu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inatoa fedha, shabaha kubwa ni kuona kwamba miradi kama hii inakamilika ili iweze kuleta tija kwa jamii. Mradi huu wananchi wa Mafia wanausubiri kwa hamu kubwa vijana wao, kwa sababu wengi wanamaliza darasa la saba, wanamaliza form 4, wanarudi mtaani. Lakini ikimalizika VETA hii, tafasiri yake vijana wengi wale ambao wanamaliza darasa la saba na wanamaliza form 4 watapata sehemu ya kuja kupumulia hapa. Lakini watu wanapoteza sifa ya uzalendo, hususan wasimamizi wa miradi kama hii. Kwa ziara kama hizi ambazo naibu waziri amezifanya na sisi kama chama tumekuja kusimamia kuona mradi huu unakamilika kwa haraka ili jamii ya watu wa Mafia waweze kufaidika kupitia mradi huu.
Naitwa Hari Mari, ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Lindi. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wa Mafia kuhusu kufanya marekebisho ya msingi katika majengo yetu na kupitia nyaraka za manunuzi kwa majenzi kwa shughuli za hatua ya kumalizia. Asante.
Kuna changamoto yoyote labda katika nani za ujenzi huko?
Changamoto haziwezi kukosekana, lakini tumejikabili kukabiliana nazo. Asante.
Labda kuna kitu labda kimefanya kwa mfano alitoa kasoro kiasi hiki kinauzwa kwa bei nini, labda kilisababisha mfanye hivi? Kuna shida?
Hakuna shida. Ni changamoto mbalimbali za mawasiliano katika vituo vyetu.
Unaitwa Paul Kiheu. Mimi ni kaimu katibu tawala na mwakilisha mkuu wa wilaya katika ziara ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa upande wa wilaya, fursa hii ya chuo cha ufundi stadi VETA, tunapenda tu kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha zaidi ya bilioni 2 karibu na nusu kwa ajili ya kujenga chuo hiki, chuo cha ufundi stadi, chuo ambacho kitawawezesha wananchi wa Mafia na Tanzania kwa ujumla kupata stadi za ufundi, ambao kwa wilaya yetu itakuwa tumeondoa lile tatizo au changamoto ya wanafunzi wengi waliomaliza shule ya msingi na shule za sekondari ambao hawakupata sifa ya kuendelea na masomo. Watapata fursa ya kujifunza hapa stadi za kazi, ikiwemo ujasiriamali na aina nyingine zote za ufundi na masuala mengine yanayohusiana na ukarimu, masuala ya hoteli, kitu ambacho kwa wilaya yetu kama wilaya ambayo ipo inaendelea sana kwenye masuala ya utalii, tunaamini vijana wetu sasa watakuwa wanazo sifa za kuweza kufanya kazi katika sekta hii ya utalii. Na pia katika eneo la ufundi, katika muda wote ambao serikali ilitoa maelekezo ya kutumia mafundi hao wanaitwa local fundi, wilaya hii ilipata changamoto kubwa ya kuwapata local fundi kwa sababu vijana waliopo hapa wengi hawana hizo stadi. Kwa hiyo baada ya kuanza kusoma hapa, tunaamini sasa wilaya itapata mafundi wenye sifa ya kuweza kujenga miradi yetu kulingana na ufundi watakao kuwa wameupata hapa, na pia sasa miradi yetu itakuwa bora zaidi kuliko sasa.